Lazima tukuwe na dialogue. The same Raila tulienda kwa street akatekia advantage ya Gen Z akaingia kwa hii serikali ya Ruto. Sasa hizi mnatuambia opposition leader wanataka kuhijack Gen Z. Tujiulize, Raila alipitia mwanya gani ndo akaenda State House? Juu tayari kulikuwa na mtego hapo State House. So msijaribu hapa kukuja kutuambia ati opposition leader wanaangalia Gen Z. Mimi nilikuwa kwa maandamano, sikuona Gachagua akinipigia simu enda maandamano. Sikuona Kalonzo akiniambia enda maandamano. Shida zangu mimi mwenyewe ndo zilinipeleka kwa street. Na nikiangalia venye Wakenya wanateseka, naona wacha tupiganie inji, Kasongo aendelee kupata damu mingi, ndo sisi wote tukikufa tuone ataongoza nani, si ndio? Acha nikuja hapa mnasema ati Gachagua amelock Mount Kenya, anaenda kaunti zingine kufanya nini? Nataka muongee sense. Yeye kulock ni kumaanisha kura zake ameweka mahali pamoja. Hakuna funguo huwa inafunga area moja. Chenye amefanya, ameongea na watu wake wa mlima, sauti wanaongea sauti moja. Ndio sababu alienda huko kwenyu mkapiga magari zake mawe. Nataka niwaambie wenye mlipiga mawe, nyinyi ni washenzi sana. Sisi hatujaipiga Raila huko Mount Kenya mawe. Raila amekuwa anakuja Mount Kenya, ati sisi mtu wetu akienda huko mnapiga mawe juu ya siasa ndogo ndogo ya Wetangula. Kama Wetangula wewe ni dume saa hizi, toka kwa hiyo kiti, enda uitishe gavana huko kwenyu, ndio tuamue wewe ni kiongozi. Hii ujinga ya kulipa vijana wachache ati waende wasimamishe msafara ya Gachagua, shame on you. Ningekuuliza wewe, na kama ulijaribu lakini mkutano ulifanyika, haikufanyika? Si mkutano ilifanyika? Sasa hao watu wakijaribu kutoa, naomba tusikizane. Naomba ndugu zetu muangalie. Huu Kalonzo mnatuambia ni yule yule. Kalonzo yeye amekuwa loyal, amesupport Raila wenyu 15 good years. Saa hizi Kalonzo ametaka uongozi, nyinyi mnatuambia ni yule yule. Kwani Raila akisimama hizo miaka 15, hamukuwa mnajua Raila ni yule yule? Saa hizi ndio mnakuja kutuambia ati nyani ni yule yule. Mwache upuzi. Kama tumeona mtu ako na ajenda ya kusaidia Mkenya aende mbele na sisi tusukume. Hamwezi sema mtu ni yule yule. Si wewe basi usimame tukupe. Na viongozi wenye wanatuambia nyani ni wale wale, nataka pia niwakumbushe, pia nyinyi nyani, pia nyinyi ni nyani. So sisi hatujui mkiingia mtatufanyia nini.